Katika biashara, kampuni ama taasisi, logo ni kiwakilishi ama identity. Na ili uweze kutengeneza identity nzuri, kwanza ni lazima uijue vizuri hiyo kampuni ama biashara husika. Na kuna njia nyingi za kujua kuhusiana na hizi taasisi ama kampuni, ikiwemo kusoma company profile au kama ni wana website. Of course lazima upitie kwanza hizi extensive research kuweza kuijua hiyo kampuni ama biashara, na hakuna njia rahisi ya kuijua kampuni kama kusoma vision na mission statement za hizo kampuni. Kupitia vision na mission statement unaweza ukapata picha ya kitu gani kinaweza kikawakilisha vizuri hiyo kampuni ama biashara. Kwa upande wa TARURA kama mamlaka rasmi ya kusimamia barabara za mijini na vijijini, project yao ilitaka kubase zaidi katika ku highlight core function ambazo wao wanazifanya. Design, kusimamia network za barabara za mijini na vijijini. Kwa hiyo kwa kuanzia na slogan yao Improved Roads for Sustainable Development, nilijaribu kutafuta key points ambazo zinaweza zikanisaidia katika kuvisualize kitu gani kinaweza kuwakilisha vizuri hii nembo mpya ya TARURA. Kuplan, kudesign na kumaintain road networks. Hizi ndo function ambazo za TARURA inafanya. Kwa hiyo planning, designing na maintenance ni keywords ambazo lazima nizitafutie symbolism. Umeona? Lakini pili, wana plan na kudesign na kuconstruct kwa njia ambayo ni cost effective. Kwa hiyo hii cost effective na yenyewe kwa namna moja ama nyingine katika design lazima nitafutie element ya kuweza kuiwakilisha. Hizi ni hatua muhimu sana kwa designer kupitia katika mchakato mzima wa kutengeneza logo. Na ndio hii inaweka utofauti kati ya designer ambaye ni professional na designer ambaye ni amateur, kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba logo ni kitu mtu yote anaweza tu aka Google online zitakuja pale logo. Some logo zingine unaweza tu hata ukaandika jina zikaja pale logo. Lakini kwa kampuni ambayo iko serious katika kutafuta identity, lazima ipate identity ambayo inaendana na zile function ambazo hiyo kampuni inafanya. Kwa hiyo huu ni mchakato sio muhimu tu kwa designer, bali muhimu zaidi kwa designer kuweza kuwasiliana na yule mteja wake, kumuonesha kwamba kutokana na namna ambavyo nimeielewa biashara au kampuni yako, nadhani hivi ndio vitu ambavyo tunahitaji kuvizingatia katika kutengeneza identity. Na mkisha kubaliana kwamba ni hivyo ni vitu sahihi vya kuweza kuvizingatia, ndipo hapo utaenda kwenye mchakato wa kudevelop ideas ama rough sketches kwa ajili ya kuviweka vile viwakilishi vya kampuni katika njia ya visuals. Design yangu itatumia geometrical shapes pamoja na curves kwa ajili ya kuwakilisha hii concept ya design pamoja na construction. Kwa maana kwamba kitu ambacho kinakuwa kiko sana sana unapoongea katika civil engineering, issues za design na construction lazima zihusishe geometric shapes. Na katika geometric shapes, shape ambazo zinavuta macho katika kuangalia na kumuongoza mtizamaji ni zile curves, ndio zinakuwa zinatengeneza fluidity nzuri katika utizamaji na kuweza kumfanya mtu ile shape ikakaa kichwani. Lakini katika function ya maintenance ambayo inafanywa na TARURA, design yangu ya logo nilifikiria kwamba ni lazima nitumie shape ambazo zitakuwa katika style ya minimalistic, kwa maana kwamba iwe na element chache sana, lakini ziwe zimepangwa kwa namna ambayo ni systematic na safi, ambayo inaonyesha kwamba kuna maintenance nzuri inafanyika katika hiyo logo, lakini pia ikiwa ni kiwakilishi cha TARURA yenyewe kwamba inafanya kazi ya kumaintain network za barabara. Hii technique ya minimalistic itatusaidia pia kucommunicate idea ya ku maintain road network kwa namna ambayo ni cost effective. Kwa hiyo minimalistic inakuwa associated sana na kupunguza gharama katika utendaji. Mifano ya aina ya logo ambazo zina similar feature na hii ambayo nimeifikiria mimi, ambayo inaweza ikawa nzuri kwa TARURA. Kwa mfano ukiangalia logo ya Gillette, ukiangalia logo ya Nescafe, ukiangalia logo ya Subway, hizi ni logo ambazo ziko geometrically lined vizuri na shapes ambazo ziko very simple, lakini zinaonesha zimekuwa well constructed kwa ajili ya kuwasilisha ile solidity ambayo iko nyuma ya ile kampuni ambayo inawakilishwa na logo husika. Lakini kwa mfano kama logo ya Subway, sio tumetumia zile geometric shape vizuri, lakini kuna zile curves ambazo nimeongelea mwanzoni ambaye inatupa uwakilishi mzuri wa kuonesha kwamba Kuna function inayofanyika katika kudesign na kumaintain pia. Logo nzuri ni logo ambayo ni rahisi kukumbuka. Mtu akiona mara moja, hata baadaye akiambiwa aichore, anaweza asiipatie kwa 100%, lakini akawa na kumbukumbu nzuri ya element ambazo aliziona katika hiyo logo. Na hiyo inaletwa na simplicity. Logo nzuri lazima iwe simple, isiwe complex kwa namna ambayo ni vigumu kwa watu kuikumbuka wakiiona baada ya mara moja. Lakini pia logo nzuri ni logo ambayo ni unique, kwa maana kwamba mtu akiona hawezi akaifananisha kwa urahisi na logo zingine. Na katika hizi function ambazo TARURA inafanya kudesign logo mpya, ni lazima nizingatie simplicity, nizingatie uniqueness, lakini pia nizingatie kwamba iwe ni logo ambayo itakuwa ni rahisi kwa mtu kuikumbuka akishaiona baada ya mara ya kwanza. Kwa hiyo bila hata kuumiza sana kichwa, mtu akiiona hii logo na ukamwambia kwamba inahusika na kudesign, kutengeneza na kumaintain barabara, ita make sense kwake, kwa sababu hata hiyo logo yenyewe itakuwa inaonyesha ile muonekano wa barabara, lakini kwa namna ambayo imeunganika kutoka na sehemu moja kwenda nyingine, na usafi wa mpangilio wa zile herufi utakuwa unaonesha kwamba hiki ni kitu ambacho kiko very well maintained. Na hizi curved haziachwi tu kwamba tayari ushaziweka, zimetokea, zimeonekana, imetosha. Ni lazima precision iwepo katika kuhakikisha vipimo vya curvature moja na nyingine, sio tu kwamba labda vinalingana, bali hata kama ni curvature moja ni kubwa kuliko nyingine, lakini ratio ya utofauti iwe ina make sense. Kuna style nyingi ambazo huwa zinatumika kuweza kuhakikisha kuna uwiano mzuri kati ya herufi moja na nyingine, ama curvature moja na nyingine, ama element moja na element nyingine katika design. Lakini technique kubwa ambayo huwa inatumika ni golden ratio, ambayo ni calculation moja ambayo huwa inatumika kwa ajili ya kuhakikisha proportions zinakuwepo kati ya element moja na element nyingine. Kuna vitu ambavyo tunaviona katika macho na vinatuvutia bila kujua kwa nini vimetuvutia. Siri iliyoko nyuma ni hiyo kwamba kuna concept ambazo zinaongoza design ya vile vitu. Kwa mfano, kama mfano mmoja ni hii golden ratio. Na wanafalsafa wana argue kwamba sehemu kubwa ya uumbaji wa ulimwengu golden ratio ime apply, kuanzia katika maua, pattern mbalimbali duniani, hata galaxies jinsi ambavyo zipo katika spiral way na vitu vyote ambavyo vinavutia macho kutizama, golden ratio ina apply. Hii ndio ambacho nilikifanya katika hii logo ya TARURA kuhakikisha kwamba zile curvature zinakuwa zina uwiano sahihi kati ya pointi moja mpaka nyingine, lakini pia ndio kitu ambacho kitafanya hii logo iwe na fluidity nzuri na kumvutia mtizamaji, hii symbol ikabaki kichwani kwake baada ya kuiona mara ya kwanza. Experience yangu na taasisi nyingi za kiserikali, ama niseme hata makampuni makubwa, linapokuja jambo la kudesign kitu kinachohusisha serikali, matumizi ya rangi imekuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa sana ambayo naipata. Watu wana mentality kwamba kitu chochote kinachohusisha serikali ama nchi ni lazima kiwe kina rangi zote za bendera, kitu ambacho sio sahihi. Logo nzuri ni logo ambayo inatumia matumizi machache ya rangi, kwa maana kwamba hata katika application ya hiyo logo itakuwa ni rahisi kwa sababu unapo design logo ni lazima ukumbuke kwamba hii logo itaenda kutumika katika spectrum kubwa sana ya matumizi, kuanzia kwenye printing ya items ndogo mpaka kubwa. Kwa mfano utaprint mabango makubwa, lakini pia utaprint peni, kitu ambacho kama logo ina rangi nyingi ni vigumu kuweza kuiona vizuri ikiwa katika kitu kidogo. Utaprint vizuri labda kwa full color, labda kama ni bango, lakini kama unataka kuprint kwenye t-shirt, aina fulani za printing ambayo ni quality nzuri zina limitation ya matumizi ya rangi. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe to the maximum logo hiyo ina rangi mbili, lakini logo nzuri sana ni logo ambayo inaweza ikafanya kazi vizuri hata ikiwa ina rangi moja peke yake. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto ya uelewa kwa watu wengi ambao wanafanya shughuli zinazohusu nchi ama serikali. Unakuwa na kazi mbili ya kufanya ile kazi, lakini pia kuwaelewesha kwamba matumizi ya rangi katika hii project sio lazima yatumie rangi nne za bendera. Unaweza ukachagua rangi mbili, labda nyeusi na kijani, ama nyeusi na njano, ama njano na blue, ama kijani na blue, ama njano peke yake, ama blue peke yake basi. Lakini sio kitu ambacho kinapokelewa vizuri na watu ambao Wapo katika hizi nafasi. Ila kitu kikubwa zaidi ambacho ni cha muhimu ni kumuonesha client wako kwamba hii logo matumizi yake itakapotumika muonekano wake utakuwa ni huu, huu na huu na huu. Kwa hiyo hizi tunaita mockup. Utamuonesha client kwamba hii logo ikiwa katika mfuko inatakiwa iwe hivi, ikiwa katika branding ya gari itaonekana hivi, ikiwa labda katika office stationaries, pen, sijui letterhead itaonekana hivi. Kumuonesha ile real life experience ama real life feel ya hiyo design yako iko namna gani. Hii ndio kitu kikubwa ambacho kitamconvince client kwamba hii logo kwangu itafanya kazi ama sio kitu ambacho mimi nakihitaji. Kwa hiyo same apply to this project, nilihakikisha kwamba nakuwa na variety ya mockups kwa ajili ya kuonesha matumizi ya hii logo ambayo tumeidevelop kama improvement ya logo ambayo tayari walikuwa nayo mwanzoni. Huo ndio ulikuwa mchakato mzima wa steps nilizopitia katika kutengeneza hii logo. Unaweza ukaniambia kupitia comment kama unadhani hii logo inafaa kuwa official logo ya TARURA, na kama kuna chochote ambacho unatamani labda ningeongezea ama ningekielezea zaidi, pia unaweza ukaniambia kwa kupitia comment. Lakini pia usisahau kusubscribe, and I hope you enjoyed watching as much as nimeenjoy kutengeneza project hii. Thanks.